Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Oh, tunawasalimia tena katika jina la Yesu Kristo, na wakati ninavyoendelea na habari nitakusomea neno la Mungu kwa ufupi, alafu nikwambie vizuri kilichotuleta. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie kwamba mstari wa 17 unasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tunampenda Mungu. Hata tukiuliza kwamba nani hana dini hawezi kutokea, kila mtu atasema ninampenda Mungu. Lakini jioni ya leo tumekuletea habari njema kwamba Mungu ni Mungu wa kanuni. Kama alivyokuleta hapa duniani mwanadamu, kuna kanuni ambazo amekuwekea ili uweze kuishi katika hizo, ili maisha ya baadaye uweze kuona ufalme wake ujao. Ninataka nikwambie mwanadamu, Biblia inasema imewekewa mwanadamu kuishi mara moja tu, baada ya kuishi ni kufa, na baada ya kifo ni hukumu. Lakini watu wengi wanaenda jehanamu na kuishi maisha ya dhambi kwa sababu hawajui misingi ya Mungu ikoje. Mungu leo ametutuma ili tukwambie misingi yake, kukubali na kukataa iwe juu yako. Nimekusomea neno la Mungu kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapo mwanzo wanadamu waliteswa na dhambi, tuliteswa na giza, tuliteswa na shetani, tuliteswa na magonjwa, kwa sababu hatukuwa na msaada. Na vinywani mwetu tulikuwa tunasema tunamjua Mungu, mioyoni mwetu tulikuwa tunasema tunampenda Mungu, lakini msaada haukupatikana. Kumbe siri ilikuwa imefichika katika Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 kwamba Yesu Kristo anasimama anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Leo nimekuletea njia na msaada wa pekee, nayo sio nyingine. Yesu Kristo ni msaada wa maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha duniani. Tumekuja kukumbusha rafiki yetu kwamba maisha ya duniani yanapita, starehe zote zinapita, wadada wazuri wanapita, mambo ya bichi kuna wakati yatapita, kwa sababu wewe sio wa kwanza kuja kufurahia bichi. Na hongera sana, wewe sio wa kwanza kuwa na gari hilo, wewe sio wa kwanza kuwa na nyumba hiyo. Tunataka tukukumbushe, usiishi duniani kwa kujisahau. Kuna wakati utaondoka, kuna wakati utakufa. Utaenda wapi mpendwa? Nataka nikwambie leo iko njia. Yesu Kristo Bwana wa mabwana leo ametutuma tukwambie kwamba acha dhambi, muamini Yesu ili upate kuokolewa. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wanadamu, sikia, dhambi inaua, dhambi inaua vibaya, na mwenye nguvu ya kusamehe dhambi na mwenye nguvu ya kukupa ushinde dhambi ni huyu Yesu Kristo niliyekuletea, kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Biblia inasema katika Yohana kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Nataka nikwambie wanadamu, kama unajua kinywani mwako ama moyoni mwako unasema nampenda Mungu, huo unajua kwamba umemkiri Yesu Kristo, amekupa nguvu ya kushinda dhambi. Huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako wewe, huwezi kushinda dhambi kwa elimu yako, huwezi kushinda dhambi kwa fedha yako, huwezi kushinda dhambi kwa mke wako. Unashinda dhambi kwa nguvu ya Mungu ambayo itakuwa ndani yako, ambaye hakuna mwingine ila Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena hakuna wokovu kwa mtu yeyote, kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo ila ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wapendwa wetu tunawapenda, tuko hapa kwa sababu tunawapenda na tunatamani mwingie ndani ya Yesu Kristo ili msikie raha iliyoko huku. Huku sisi kwa walokole ndani ya Yesu Kristo hatuteswi na wachawi, hatuteswi na waganga, hatuteswi na majini, hatuteswi na mapepo. Biblia inasema tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Iko nafasi leo, unaweza kuwa kiumbe kipya, haijalishi umefanya dhambi gapi, haijalishi umefanya uchafu gani. Leo iko neema.
Yesu Kristo mwana wa Mungu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Leo tunaita kwamba leo upo, kesho haupo, kesho yako haujui mwanadamu. Heri mpokee Yesu Kristo, heri mwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu starehe za duniani zinapita. Neno la Mungu liko wazi, linasema dunia na fahari yake yote vinapita, bali wanaolicha jina la Bwana wadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kuna maisha baada ya hapa duniani. Ndio maana Mungu